ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أغني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, katika wiki kabla ya wiki iliyopita tulianza darsa ambayo tuliahidi kwamba darsa yetu itakuwa sana inalenga katika jamii. Kwanza tukazungumza kwamba jamii lazima irudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwapo inataka kutengeza mustakbali mwema. Na biidhnillahi tabaraka wa taala leo tunaingia katika faslu ya pili katika kuizungumzia jamii. Na fasli hii biidhnillahi tabaraka wa taala leo tutataja alladhi yukawwinu al-usra, ni nani anaitengeza familia, ni nani aiunda jamii. Tunasema kwamba tatakawanu al-usratu min ummin wa abin, family huanza kutengezwa na wawili, baba na mama. Umma huu wote unaoona umetengezwa kutokamana na watu wawili tu, al-ummu wal-abu. Na wanadamu wote wametengezwa kutokamana na watu wawili tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Anatukumbusha katika suratu Nisa Mwenyezi Mungu kwamba sisi sote tumetokamana na mtu mmoja na nafsi moja ya Adam na Bibi Hawa. Kwa hiyo sisi ni matunda ya watu wawili, Adamu na Sayyidatuna Hawa alayhi salam. Kwa hiyo family hutengezwa na watu wawili, baba na mama, au mke na mume. Sasa leo Billahi tabaraka wa taala tutamtaja huyo mke au tutazitaja ususu ikhtiyari zauja, misingi iliyokuwa inachunguzwa na kupewa kipaumbele katika kumchagua mke, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tutakubaliana kwamba ndoa Islam hatuzipi haki zake zinavyostahiki. Kama tutafanya observation katika majumba yetu, tutafanya uchunguzi katika life yetu ambayo tunaishi, katika kila nyumba ya Muislamu sasa hivi utapata nyumbani kuna mtoto wa kike mjane ameachika, mwingine ukimuuliza wewe mpeo ngapi talaka, mie tatu, mwingine mbili, mwingine pale sijijui imeachika, sijui nimeolewa, nipo nipo.
Mwingine atakwambia mie mume wangu kanipa talaka 10, kaniambia 5 nimpe baba, nyingine nimpe mama. Zaujia, na kila nyumba utakayopita utakuta mutallaka. Sasa kinachouma zaidi wale wajane tutakaowaona katika hayo majumba ni kuanzia miaka 17, 18, 19, yani wajane wenyewe wadogo, ni wasichana bado katika zahratu shabab. Sio mjane pengine na miaka 50 nasema mume wangu kachoka na mie, tumekaa 40 leo ananipa talaka. Au umri kidogo umefika katika ule ya isna ambapo kutamani na kwa hatamani tena. Maal asafi shadid, wajane walokuwepo katika majumba sasa hivi ni vijari vidogo vidogo, vitoto vidogo vidogo vya kike ambavyo vimeachika. Mmoja huyo na mitoto wawili, wengine watatu, mmoja wengine wanne, wameachwa tu. Ukitizama solution ya haya mambo au sababu ya haya mambo kutokea ni kwamba ma fahimna alislama haqiqatan wa ma fahimna zawaja kama yanbaghi, hatukuisoma haki za mke na mume kama ilivyostahiki, hatukipa zawaji kipaumbele, hatukujua ususu ikhtiyari zauja, hatukuchagua mke wa kukaa naye au mume wa kutuoa. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda mpaka tajri riyahu bima la tashtahihi sufunu. Baada ya hapo upepo tena unavuma sehemu ambayo jahazi litaki kwenda huko. Ndio maana tukachagua maudhui ya jamii. Huenda Mwenyezi Mungu ndani yake akatupa dawa ya matatizo tuliokuwa nayo. Hakuna mmoja katika matatizo haya yanamgusa katika sehemu moja au nyingine. Sasa tuyache hivi hivi, mal ilaj kama ni maradhi haya. Mtume alisema ma anzala daan illa ja'ala lahu dawa, kila maradhi yana dawa yake. Sasa azauja hiya sharikatul haya, mwanamke ana umuhimu mkubwa katika life. Umemweka mahala pake pa pekee na heshima yake kwa ukamilifu. Ulikuja mwanamke ananyanyaswa na dharauliwa, lakini Uislamu ukamtengezea mazingira akaheshimiwa na akapewa daraja tatu kumliko mwanamke, yani baba na mama. Tuliulizwa, man haqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man ya Rasul Allah? Qala abuk. Hivi ndivyo Uislamu ulivyomtengezea mwanamke mazingira mazuri. Kwa nini unadhani? Liannaha sharikatu hayatik. Kwanza mwanamke ni mshirika wa maisha yako, mpe heshima zote, kwa sababu ndiyo mshirika wa maisha yako, wa life yako. Hiya ummu auladik, yeye ndo mama wa watoto wako. We unahangaika huko, yeye analea watoto. Mpe msaada mkubwa wa kisaikolojia, kihali, kimali. Wewe upo, anakulelea watoto wako, anakuhifadhia siri zako. Hafidhatul, mwanamke ndo mwenye kujua siri zako na anakuhifadhia siri zako. Hiya mahwa lifuadik, moyo wako wote unaelekea katika kifua chake. Yani mwanamke kwa kweli ni kitu muhimu. Ilivyokuwa ni kitu muhimu, Uislamu nakwambia usiende tu ukachukua barabarani mwanamke yoyote, huyo ananifaa mie kwa kuwa mrembo, kwa kuwa nani. La, lazima kuwa na usus ikhtiyari zauja, misingi ya kuchagua mwanamke aliyokuwa bora. Mtume anasema katika hadithi nyingine, takhayyaru linutafikum, chagueni mahala pa kutia mbegu zenu. Kama we mkulima, huwezi kulima tu katika shamba lolote, mahala popote ushaambiwa hapa hapa mei kitu hapa, usema nitalima hapo hapo. Ukilima mhindi unafika hapa unakufa, hakutoi kitu. Ndio Mtume anasema wanawake ni mashamba, kwa tahayyaru tahayyaru linutafikum, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu. Ndio ikhtiyar usus zawjiyya. Lakini utakubaliana nami ndugu yangu Muislamu kwamba hakuna kitu ambacho leo kinachezwa shere na kufanyiwa maskhara kama jambo la ndoa. Mtume anasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Yapo mambo matatu, ikiwa nia yako unataka kufanya kweli mambo matatu haya, inahesabiwa ni kweli. Ikiwa unazungumza kwamba ni maskhara tu kwa mambo matatu hayo, haihesabiwi maskhara, kwamba ni kweli. At-talaqu waraj'atu wan-nikahu, mambo matatu hamna nafasi ya kufanya mzaha, hakuna mzaha talaka. Haiwi kwamba unamwambia mkeo anti taliqun, umeachika mke wangu, kisha baada ya alikuwa anafanya maskhara tu, bado hujaachika. Hamna, itakuwa keshaachika, kwa sababu talaka haina mzaha kama huo. Haya ni mambo ya serious case. Kisha ukisema nimekurudia, yaani nimekuregea, inahesabiwa kwamba umemregea hata kama ulikuwa unafanya maskhara. Na jambo la ndoa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halina maskhara ndani yake, lakini sisi ndo tunacheza na kufanya maskhara na mambo haya. Tizama Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Kwa sababu ndoa ni kitu ambacho hakitaki kufanyiwa maskhara ndani yake. Mwenyezi Mungu kabla ya kutaja habari ya kuoa kakitumia kilima cha wa in khiftum, mkiwa wasiwasi na hofu fulani juu ya mayatima kwamba hamtowafanyia uadilifu, basi kuweni na wasiwasi vile vile juu ya mambo ya ndoa. Oweni watatu watatu, oweni wanne wanne, mkiogopa kwamba hamtofanya uadilifu, fawahidatan, oweni mmoja. Katumia in khiftum mwanzo, mwisho fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kiasi kwamba Qur'ani inataka kusuluhisha na kutatua tatizo kabla halijatokea. Tatizo ya talaka na ndoa yanataka kutatuliwa, ujane usipatikane kabla ya kutokea. Ndio maana umeweka misingi ya kumchagua mke atakayefaa. Haitakikani tu kila nyumba ya Muislamu kuna wajane watatu wanne, na wana hatari zao. Wajane watoto wadogo kama hao wataanza kuruzurura tu, sababu kuna wajane wengine wanakuwa wanasaidiwa majumbani mwao, kuna wajane wengine wana kazi zao za kufanya, kuna wajane wengine wanapata support, lakini kuna wajane wengine wameachiwa tu. Mtu kampa talaka mwanamke mdogo, kamwacha tu, hamshughulikii mtoto wake alompa, na pengine si mmoja wala wawili wala watatu, ana timu ya watoto na ametelekeza. Unatarajia atafanya nini? Na wenzake watamwambia, wewe baba, dunia hii ya kuhangaika sio nakaa tu, ndio ushaachwa wewe, hakuna atakayekutaka, ndio fanya nini sasa? Anzisha biashara, biashara ya kujiuza mwenyewe upate kulisha watoto wako. Na vijana vidogo vidogo hivi vina hatari, ndio maana vinazunguka. Akisikia vidole viwili hivi ndio anageuka, anasema Mungu kishaniletea riziki. Shingo inazunguka kama feni kwa kutafuta mwanamume gani eti atakayemstiri. Tatizo yametokana na ususu ikhtiyari zauja, hazikupaswa, hazikutizamwa kama ilivyopaswa, hazikutizamwa. Na Uislamu mambo ya ndoa yamewekea heshima kubwa ili matatizo yasipate kutokea, na kila anapohutubia Mwenyezi Mungu taifa la Kiislamu katika mambo ya ndoa au talaka, uzungumzie kilma in khiftum. Tazama tena katika kaumi, katika suratu Nisa, Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Katika aya nyingine anasema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Kalizungumza tena neno takhafuna, yani mwanamke akihisi tu kwamba mume wangu anaharibikiwa, anakwenda njia sio, hisia tu bila imekuja, basi atafute njia za kurekebisha mapema kabla ya jambo halijatokea, asingojee limetokea ndipo litatuliwa. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, khafat, Mwanamke yoyote atakayeogopea mumewe kwenda kinyume au kwenda katika njia ambayo sio katika maisha, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma khair. Hii inazungumzia kitu cha kuogopea kabla ya kutokea jambo lenyewe. Haya yote Waislamu ni kwa sababu ya utukufu na heshima pewa katika masala ya ndoa. Leo tunafanya masikhara. Tizama Mwenyezi Mungu anasema katika mambo ya ndoa, kwa sababu utakuta mtu amemwacha mke wake, talaka zimekwisha na bado anaishi naye. Wapo baadhi ya watu talaka tatu zimekwisha katika nyumba, lakini bado anaishi na mke wake kama kawaida. Sasa nini kama sio zina iliyo wazi? Na talaka zina kiwango chake. Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bihi wa tilka hududullahi fala ta'taduha. Talaka ni mbili tu. Talaka unazoweza kumke wako na ikawa halali kumrudia ni talaka mbili tu. Sasa fa imsakun bima'ruf, ima ukae naye kwa wema, wa tasrihun biihsan, au tasrihun biihsan, au mwache kwa wema. Chukue kaa naye kwa wema au mwache kwa wema. Ukimwacha talaka tatu, ina maana huwezi tena kumuoa wala huwezi kumrudia. Maana yake talaka mbili unamrudia, talaka moja unamrudia, talaka ya tatu fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, si halali tena kuwa naye katika maisha mpaka aolewe na mume mwingine, tena bila ya mipango wala bila ya kupanga, akaolewe tu huko, tena sio kuolewa tu, hatta yadhuqa usailatahu wa tadhuqa usailatahu. Wewe umwingilie na kule kuingiliana kindoa hasa, baadaye tena umwache, tena kumwacha kwa kutaka mwenyewe, kwa ridhaa yako mwenyewe, sio ile mipango kwamba nitafanya nini, mipango nimepanga fulani akuoe, bwana nataka umuoe baadaye tu ili iwe halali kwangu. Hii Mtume anasema laana Allahu almuhallila walmuhallila la, Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Mwenye kuhalalisha huyo ili akawe halali kule kwa mume wake wa kwanza, na mwenye kuhalalishiwa ni yule mume aliyopanga mipango ile. Wote wanamiminiwa laana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in talaqaha, sasa kama atampa talaka tatu na akaolewa na mume mwingine na yule mume akamwacha, fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah wa tilka hududullahi fala ta'taduha. Hakuna makosa kama ataacha baadaye sasa kurudiana na mume wake wa kwanza. Fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna, ikiwa watadhani wakiwa na hakika, an yuqima hudud Allah, kama wataisimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kisha anazungumza tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sura hiyo hiyo, aya zilizokuwa mbele yake, wa idha talaqtum an-nisaa fabalaghna ajalahun, iwapo mtawapa talaka wanawake ikafika eda yao kumalizika, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, basi wakamateni kwa wema, kaeni nao vizuri, au waacheni kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwazuie majumbani kwa ajili ya kuwafanyia uadui. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kumzuia kwa ajili ya kumkomoa mke wake, faqad dhalama nafsa. Kwa sababu kuna watu yeye hataki tena kukaa naye na hataki kumwacha kwenda kuolewa na mtu mwingine. La huwa yarhamuha wala yatruku rahmatallahi tanzilu alayhi, hamrehemu yeye wala hataki rehema za Mungu zimshukie. Ndio maana anapompa matalaka yake mara nyingine anafika 10, Hata kumtizama na kumwangalia na kumlisha mtoto wake ambaye amepata naye na yule mke wake, lile linakuwa halimo tena. Na hii ni dhulma ya hali ya juu tunafanya wanaume. Maadamu ushamwacha, unataka uone kwamba anakwenda mwanamke kidhalilika tu, na ukisikia habari zozote mbaya kumuhusu ndio linalokufurahisha. Sema mimi itakuwa changudoa tu yule, kaondoka hapa kaja hapa mwembamba, kaondoka hapa mnene, ngine mwangalie sasa hivi. Unaletewa habari za maisha yake yalivyokuwa yameharibika, unafurahia. Ana vitoto vyako tele nyumbani kule, huvitizami, unataka yeye ndo ahangaike alishe watoto. Sisi tunawadhulumu wanawake, ndugu zangu Waislamu, dhulma kubwa. Na kama mwanamke ana karama, basi ni kutizama. Hata talaka kati yako wewe na yeye isiwe sababu ya kuwakata pande watoto, usiwashughulikie. Ushughulikie watoto wako. Damun min damik, damu ya damu yako, qit'atun min lahmik. Yeye mwache tena, lakini watoto hawa umempa, lazima uwashughulikie, uwatizame, uhakikishe kwamba watoto wanasoma, wanapata education, watoto wanakula kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, amekupa. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, achaneni kwa ihsani basi. Tena uwezo wako kila mmoja. Mwenyezi Mungu alipozungumzia habari ya kuachana anasema laisa alaikum junah la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhun au tafridu lahunna farida wamatti'uhun ala al-musi'i qadaru wa ala al-muqtiri qadaru mata'an bil ma'rufi haqqan ala al-muhsinin wa idha talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun wa qad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatu an-nikah wa in ta'fu aqrabu littaqwa. Kisha anasemaje mwisho? Wala tansau al-fadla bainakum, wala msisahau fadla kati yenu. Umemwacha zamani, lakini kuna mambo mazuri alikufanyia, mlikaa vizuri, amekupa watoto, amekuzalia watoto. Sasa hii fadhila unaisahau, unasikia habari mbaya unafurahia. Ukisikia amepata mume mwingine ameolewa, unanuna, unaapiza. Mwingine anakwenda kwa mganga, anaenda kuroga. Haya hayatakikani ndugu zangu Waislamu. Ndio maana tukasema ususu ikhtiyari zawja la budda minha, lazima tutafute njia za vipi tuchague familia zetu kuzilea. Sasa mimi nitataja baadhi ya misingi ambayo kitabia watu wanaifuatilia katika kuunda familia zao. Miongoni mwa misingi hiyo, msingi wa kwanza, ashababu walquwa, ujana na nguvu. Mwanamke yoyote, wanasema ulama falsafa, ulama al-ijtima, ashababu walquwa wa nadaratu shabab, nguvu na ujana, na manake athari aliyokuwa nayo kijana ule ujana wake na nguvu zake, nasema tuthiru unuthata almar'a, hivi vitu vinakuwa vinachokoza athari inapatikana kwa wingi sana kutoka kwa mwanamke kumpenda mwanamume. Nguvu na ujana, ushabab ni vitu ambavyo mwanamke anavipenda zaidi kutoka kwa mwanamume kuliko mwanamume. Inakuwa tofauti yake. Mwanamume anapenda nini kutoka kwa mwanamke? Anapenda lin wa nuuma, ulaini na softness, maana yake ndio kitu kimoja, linun wa nuuma. Mwanamke ndio sifa yake na ndio uzuri wake. Mwanamume awe na jura, awe na quwa, awe na nguvu, awe na ushujaa. Mwanamke asiwe kama mwanamume katika baadhi ya sifa. Kuna sifa za kike na kuna sifa za kiume. Lakini japo siku hizi utaona mwanamke, hata mwanamume ukimwona, pengine wanaume wengine mikono yao imepasuka pasuka kwa kazi ngumu, ime misuli, wengine huko hapa utafikiri tumbo imejaa, kifua, vitu kama hivyo. Je, mwanamke ukimwona hapa pamejaa kama mwanamume, utamkubali wewe? Mimi nimuoe huyu, si ataniua huyu?
Sasa kwa mwanamume hivi vitu vya kawaida, lakini mwanamke hatakikani kuwa hivyo. Mwanamume ana sifa zake na mwanamke ana sifa zake. Saa nyingine sisi wanaume tunaonekana, wanaume wengi tunakuwa tuna miguu inakatika katika. Kama sisi tuliokuwa hapa, simsemi mtu, na napiga mifano tu, au vidole vyake vimekuwa pia vimepasuka pasuka, mikono na mwili wake umekuwa tofauti na mwanamke. Hata mwanamume awe hivi, awe anakea za miguu za mikono, lakini haijalishi mara nyingi, lakini akiwa nazo mwanamke inakuwa ni mahalu nazar. Tizame mwanamke yule amepasuka miguu, si atanichanulia mabedsheet yangu yule, unaanza kupiga hesabu fulani fulani. Yesu, kuna sifa ambazo mwanamume anazo na mwanamke anatakana awe. Sasa wanasema ashababu walquwa tuthirani unuthata almar'a, nguvu kutoka kwa kijana na ule ujana ni vitu ambavyo katika kuoa na misingi ya ndoa watu wanavipendelea sana. Yaani mwanamke anapenda kuolewa na mwanamume kijana alikuwa na nguvu, alikuwa shujaa, wanapendelea hivyo. Na nyewe wazee msihamaki, msije mkafikiria hamtakikani. Na nyie vile vile mna mambo yenu mazuri ambao wanapenda kutoka kwenu wanawake. Manake hapa tunazungumzia kwamba sio dini ndio inasema hivyo, tunazungumzia tabia ya kibinadamu, na sio kwamba 100% ya mambo ndo mambo tu ya kuchukuliwa. La, inatakikana mwanamke asiangalie madhhar. Tumezungumza katika darsa iliyopita kwamba watu wengi huanguka kwa sababu ya kujudge kitu kwa madhari yake. Unaweza pia kuyatizama haya bila ya kwenda deep ukaanguka, ukaangalia tu ushabab kwa sababu ni kijana huyu au ana nguvu huyu, lakini kumbe ikawa kinyume na vile ulivyotarajia, ikawa ni picha tu ile. Anasema jismul bighal aqlul asafir, mwili kama ngamia lakini akili kama ya ndege. Wapo watu kama hao, yutu na maguvu inaweza kubeba watu sita, lakini akili yake kama ya ndege, ndogo sana. Inawezekana. Sasa sisi tunachokizungumza hapa, tunazungumza huku na huku, na tunamtaka mtu aende sana katika kuzichambua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mambo tu tunayozungumzia, yanatokea katika falsafa, yanatokea katika ilmu al-ijtima, yanatokea katika society, kwamba ujana vile vile unachangia katika kupendeza katika mambo ya ndoa, na nguvu zinapendeza vile vile katika mambo ya ndoa. Siku moja alikuja bwana mmoja anaitwa Harith al-Asadi, wa kana shaykhan kabira, alikuwa mtu mzima. Dhahaba ila Alqamata liyakhtub, anasema alikwenda kwa bwana mmoja anaitwa Alqama kwenda kuposa. Alqama anamjua Harith al-Asadi kwamba ni sayyidu qaumihi wa dha jahin wa malin wa makana, ni mtu ana sifa zote. Kwanza ni kiongozi katika umma na ni sharifu katika kabila, lakini ni mtu mzima. Alqama akaenda kwa mke wake akamwambia, laqad jaa al-Harith sayyidu qaumihi, leo tumekujiwa na mgeni, tumejiliwa na mgeni anaitwa Harith, ni sayyidu qaumi. Basi nataka idha intaqala min baitina liyantaqila bihajati, idha ghadara baitana liyughadira bihajati, akiondoka nyumbani kwetu haja yake aloifuata awe ameipata. Hakikisha kwamba binti yetu anakubali kuolewa na nani? Na Harith al-Asadi. Na binti mdogo, mtu mzima amekuja kuposa. Mama akaingia chumbani kuenda kumconvince nani? Mtoto wake wa kike. Akamuita akamuuliza, yabnati ayu rijal ahabu ilaiki. Mama na binti wanazungumza, suala naulizwa, ewe binti yangu, katika wanaume ni yupi unayempenda zaidi? Alkuhlu aljahjah anamuuliza mtu mzima ambaye ana mahala pa kuheshimiwa, ana kauli ya kusikilizwa, ana cheo, ana nasaba, na atakuheshimu unapokwenda nyumbani. Au unamtaka alfata atamah, kijana ambaye Balaa zake zitakuwa nyingi, ambaye hatakupa heshima kama atakavyokupa mzee, hatokupenda kama vile mzee atakavyokupenda. Ukienda ukiolewa na kizee kile utakwenda kudeka wewe, atakudekeza. Lakini kijana yule mara macho yake atamwona mwingine mzuri kuliko wewe, atakuacha. Mama anazungumza naye mambo ya kumkubalisha mchumba yule mtu mzima alikuja pale ili amuoe. Mtoto wa kike akamwambia, ya abati, ya umma, ewe mamangu, inna alfatata tuhibbu min alfata kama yuhibbu arraa aniqa alkala. Akamtolea hii ni bait katika shairi, inna alfatata tuhibbu min alfata kama tuhibbu arraa aniqa alkala. Anamwambia mama, hakika watoto wa kike wanapenda kutoka kwa watoto wa kiume kama vile ambavyo mbuzi anapenda nyasi zilizokuwa nzuri ambazo mbichi, yeye anashiba na kula. Wewe unaniambia niolewe na mtu mzima? Mimi simtaki. Sisi watoto wa kike tunapenda wenzetu wadogo wadogo, vijana. Nasema watu wazima msije mkanuna, tunazungumza vitu ambavyo sio kwamba ndo tunakuacheni, tunapiga kampeni kwamba msende mkakubaliwe, tukubaliwe sisi tu, sio hivyo. Hapa tunasomesha vijana wapate kuoa wake wazuri, ndoa zipate kudumu, na mtafurahi huko mbeleni inshallah. Basi akamwambia, tuhibbu min alfata kama tuhibbu ru'a aniqa alkala, kama vile mbuzi anavyopenda nyasi ambazo nyasi zile mbichi kabisa anakula anashiba ananenepa, ndivyo watoto wa kike wanavyopenda kutoka kwa mashababu. Akamwambia, ya ibnati, akaba inna shababa shadida alhijab, hawa watoto vijana vijana hawa damu zao moto. Kwanza saa nyingine akifunga mlango chumbani hafungui tena, maanake anaweza asikupumzishe katika starehe za nyumbani. Umechoka taabani, bado yeye anahitajia tu. Tena kathira alitab, wana lawama nyingi, lawama nyingi, wivu. Anasema vitu ambavyo yule mtoto avione kwamba ni dosari, asikubali kuolewa na kijana. Hawa vijana vijana wadogo wadogo wana shida hawa. Kathira alijab, kathira alitab. Mtoto kaambia, ya ummi, ana akhsha min ash-shaykh an yudannisa thiyabi, mama naogopa mtu mzima asije akanichafulia nguo zangu. Wayubli shababi, vile vile atauozesha bure ujana wangu. Sasa hata kama atakuwa mlango unafungwa sana, mimi ndivyo ninavyotaka mlango ufungwe sana, ndivyo ninavyotaka. Lakini mtu mzima saa nyingine tutakaa miezi miwili kama mtu na dadake, hata kutizamana ile kwa macho ya mapenzi, msije mkakasirika. Hatutizamani. Yani sasa na mimi kijana itakuwaje? Itakuwa matatizo. Anasema lakini kwa kuwa mama ameishi na experience ya kuzungumza, mwisho akamshinda mtoto wake wa kike. Mtoto akakubali kuolewa na mtu mzima jina lake Harithul Asadi, kakinaishwa. Sasa kina mama ni powerful katika kuwa convince watoto wa kike. Na wewe baba, tizama vizuri, akija mchumba nyumbani kama mama kishampenda, basi hata mtoto wa kike atampenda, kwa sababu ataingizwa katika mipango, atazungumziwa, atadanganywa kama ni mahala pa kudanganywa, ataghilibiwa. Maadamu mama akishampenda yule atakubaliwa tu. Lakini akija mume mama hamtaki, hatotakikana, hata kama wewe unamtaka hatohitajika. Mwisho akakubali, akaolewa na Harith, akaishi. Siku moja amekaa na mkewe Harith, binti huyu, mara wakapita vijana. Wale vijana wakaona, angalia buda huyo alipopata mchuma mzuri, mtu mzima, wakaanza kuwa na tamaa. Unajua tena vijana wakiona mwanamke huanza kutafuta njia za kujipendekeza, wanataka sifa wapate kusifiwa. Mara nyingine unaona wanaanza kupigana mbele ya wanawake ili wanawake wapate kuona fulani ana nguvu, wa kwangu yule.
Vijana hiyo ni tabia zao za vijana. Sasa wakaanza kupigana miereka pale mbele ya nyumba yao. Yule mtoto wa kike akawapenda wale vijana. Walipoondoka akaanza kulia. Mzee akaanza kunyamazisha mpaka akadata, hajakubali. Kambe unalia nini? Akamwambia bwana, mimi nimejitakia msiba mkubwa kuolewa na wewe. Vijana wenzangu wale, angalia namna wanavyoangushana wrestling, wanapigana nguvu walizokuwa nazo. Mtu mzima huyu akauma vidole akasema najuta kumuoa. Kaenda akamwambia babake, bwana, mtoto wenu kesho anarudi. Siku ya pili akaja akamwambia alhiqi bi ahlik fala hajata li ilaiki, nenda kwenu sikutaki tena. Kafanya vitimbi mpaka akarudi. Yaani hii ni picha miongoni mwa picha zinazoonyesha kwamba ujana unahitajika zaidi kwa watoto wa kike vijana katika mambo ya ndoa. Japo hili ni jambo ambalo sio kwamba ndo sheria inahimiza hivyo. Ndoa ni maelewano na ndoa inakwenda kwa misingi yake, isiwe tu ndani yake kuna matamaa ya kidunia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ashababu walquwa, ujana na nguvu zinahitajika. Ndio maana tunawaambia vijana wafanye hivyo, wajifundishe njia za kulinda ujana wao, kulinda afya zao, watafute njia za kulinda miili yao. Kuanzia leo utengeze ujana wako vizuri, sio kwa sababu wakupende wanawake, la, uhifadhi ile heshima ya ujana, kwa sababu ujana nao ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wamesifiwa katika Suratul Kahf, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwa nguvu walizokuwa nazo. Saidina Ibrahim kayavunja masanamu katika umri huo, anasema sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Umri huo ujana umesifiwa sana, ni umri muhimu. Lakini leo sigareti mkono huu, marungi, magati yale gati wanaita, na vile vile unga, sindano za kujichoma, kila aina, mpaka ujana unamuona mtu ukiambia huyu ana miaka 25 huwezi kuamini, anakwenda kwa kipepesuka, anakwenda utadhani. Angalia, mtizame Mfalme Faruk. Mfalme Faruk alipotoka Egypt ilikuwa chini ya umri wa miaka 29, ilikuwa umri wa miaka 30, lakini kwa sababu ya anasa nyingi alizokuwa nazo, akiingia katika night club, mwanamke mwingine huku wawili na huku wawili, anaingia katika, lakini ukitizama picha yake umri wa miaka 30 utamkompea na mzee wa miaka 70. Ile sura tu inavyoonyesha, ukiambia huyo na miaka 30 huwezi kuamini. Unauharibu ujana wako mapema kwa starehe, kwa anasa. Sigareti, wamerealize watu kwamba sigareti zina hatari kubwa, na hii ni message maalum kwa watu wanaovuta sigareti. Ndio mpaka serikali hizi zetu sasa hivi zinapandisha sigareti, zinapanda kwa sababu pia kuona hatari yake. Na kila ukisoma unaambia cigarette smoking is harmful to your health. Tumesema kwamba sigareti hazina manufaa kwa mtu, na ulama wote wamezungumzia kuhusu habari ya hatari kubwa, bali wamefutu fatwa ambayo kwamba la shaka fiha kwamba kuvuta sigareti ni haramu, kwa sababu inadhuru afya ya mtu na inamdhuru mtu, na Uislamu unasema la darara wala dirar, si ruhusa mtu kutumia chenye kudhuru, kumdhuru mtu mwingine au kujidhuru mwenyewe nafsi yake. Na mara nyingi tunawaambia vijana sigareti faida zake mbili tu. Faida ya kwanza, nyumba ya mvutaji sigara haingii mwizi, tunasema hivyo, hiyo ndo faida yake pekee. Faida ya pili, mvutaji wa sigara hanuswi nuswi na mbwa, nyumba yake haingii mwizi kwa sababu usiku kucha atakuwa anakohoa. Oh. Sasa mtu kama anataka kuiba, akisikia watu wanakohoa ataingia huko ndani kwenda kuiba. Hiyo ndo faida ya pekee unayoipata. Hebu tuambie unatia nini? Mwingine anasema nikivuta ile, alafu anatoa ile, anasema eti anatoa mawazo yote aloya stress bwana, matatizo chungu nzima.
Sasa amegubikwa na wimbi la sasa eti ile, alafu anatoa ile moshi, ile wingu, ndo mawazo yote eti anayatoa. Lakini atizame ameingiza nini, alichoingiza nini katika mwili wake. Takriban sasa hivi itapigwa marufuku kuvuta sigara mbele ya watu, na tunakwenda huko. Itakuwa mtu akitaka kuvuta sigara aingie chumbani kwake au sehemu ambayo hakuna, kwa sababu wewe na yule anayevuta unayemvutisha mbele yako nyote kitu kimoja, unamuua. Faida yake hiyo tu bwana, huibiwi kama unavuta sigara. Na mbwa hakusogelei kwa sababu itafika wakati wewe huwezi kutembea na miguu miwili, unatembea na mkongojo na mkwaju. Sasa mbwa akishaona mkwaju atasogea wewe? Asogee. Kwa hiyo ndio faida yake, lakini haina faida. Kwa hiyo tuache Waislamu. Sasa tunatakikana ujana wetu tuulinde. Vijana, fanyeni mazoezi, chezeni mpira, lakini katika misingi yake, sio maghrib Allahu akbar, mwingine anasema bado sasa hivi tuwafunge goli la pili la kisigino. Mpira utakuwa haramu wakati unaingia sasa katika mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita huku na huku Ibilisi anakuita. Fanyeni mazoezi ya kubeba vitu vizito, fanyeni mazoezi ya jari, ya kutembea kwa miguu, ya kukimbia, kwa ajili ya kufanya mili iwe physical fit. Na hivi ndivyo inahitajika, sio kwa sababu ya haramu, kwa sababu ya kulinda ujana, kwa sababu ni rasilimali nzuri, na vijana tunawahitajia katika nchi, katika dola, katika dini, katika kila jambo tunahitaji vijana. Sasa hivi hapa tukitaka haraka fulani, watu wa kwanza tutawahitajia ni vijana. Wazee tutawaambia nyewe kazi yenu kuleta mawazo na kutushauri na kutupa busara, lakini mahala pa nguvu tutaingia vijana. Sasa kama hatuna nguvu, kijana lakini kukimbia hapa na pale hawezi, ulimi umetoka, ikija jihadi wewe ndio utaweza, hayya ala aljihad utaweza. Walivyokuwa angalia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anauliza Mtume, man lahu, nani atakayesimama kumpiga Amr ibn Abd Wud? Ali anasema ana ya Rasulullah. Anasema ijlis fa innahu Amr. Kaa Ali, huyu mtu huyu hodari. Ali anakaa kitako. Anauliza tena Mtume, ya man lahu, nani ataingia kupigana naye? Ali anasimama tena, ana ya Rasulullah. Ambe ijlis innahu Amr, ijlis, mpaka mwisho anasema ya Rasulullah, wa in kana Amrun, hata kama ni Amr niko tayari kupambana naye. Jura, shajaa. Na ukichora picha ya Ali ibn Abi Talib katika akili yako, ilikuwa mtu kama hivyo, kidogo huku amevimba vimba, adalat, misuli yake, ushababu aliokuwa nao miaka 25, ilikuwa akiingia katika vita kaubeba mlango wa chuma katika vita vya Khaibar baada ya kuvunjika kwa ngao yake. Mlango wa chuma alipodondosha chini, wanasema watu 7 mpaka 10 walikuja kuubeba kwa dhiki, yeye kaubeba peke yake, kisha akaufanya kama ngao. Ni nguvu aina gani alizokuwa nazo Sayyidina Musa alayhi salam? Alikuwa na nguvu za zaidi ya watu 10, yeye mmoja. Anakula vizuri, anafanya mazoezi, presha zitakuepuka, masukari zikuepuke, ulinde zaharatu shabab, kwa sababu hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu. Almuslimu alqawiyu ahabbu ila Allah min almuslimi aldhaif. Muislamu mwenye nguvu khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min almuslimi aldhaif, kuliko Muislamu dhaifu. Muislamu mwenye nguvu, nguvu ya imani, nguvu ya mwili, nguvu ya kila kitu anatakikana Muislamu awe nayo. Kwa hiyo hii ni msingi wa kwanza tutakaozungumza katika ususu ikhtiyari zauja, misingi ya kumchagua mume au mke. Na vile vile wanaume wanapenda wanawake waliokuwa katika nuuma, laini ngozi yake nyororo, mtu naima, sio kama mwanamume. Lakini kuna wanawake wengine wao hupenda sasa act kama wanaume, tatahaddathu bilughatihim wa tajlisu fi majalisihim wala kaannaha inqalabat min untha ila dhakar. Nguo anazovaa anavaa zizi za kiume, na akitembea utamuona anatembea ki gentleman, bega moja huku. Wewe nini? Wewe mwanamke, na mwanamke ana sifa zake, ana uke wake na kila kitu chake na heshima yake. Kuwa kama mwanamke, kuwa Mwanamume. Dunia ya leo tukiwaambia mnataka kuwa nani, tumpe mwanamke huria ya kuchagua. Mwanamke, je, unataka kuwa mwanamume? Mwanamke hakubali. Na sisi nani akiambiwa unataka kuwa mwanamke, naye atakubali, aseme nataka kuwa mwanamke. Labda umechanganyikiwa kidogo, unataka kuwa mwanamke na wewe upigwe chuo, ukae uzae miezi 9 ubebe mimba, ndivyo unavyotaka. Kila mmoja kaaridhika na kile ambacho Mungu amempa. Hakubali mwanamke kuwa mwanamume, kwa sababu wanaume hata ulimwengu wa leo, wanaume wa karne ya sayansi na teknolojia wamekuwa wanaume madhalimu, wamekuwa wanaume hawana heshima, hawana appreciation yoyote wanayofanyiwa na wake zao. Tumekuwa manake hatuna mbele hatuna nyuma. Hawatukubali abadan wanawake kuwa kama sisi, wanatosheka wao kuwa wanawake, na Mungu ameumba wanawake na itakuwa kuendelea kuwa wanawake. Kwa hiyo hii vile vile ni kitu ambacho kipo katika usus ikhtiyari zauja. Kitu cha pili katika usus ikhtiyari zauja, aljamal. Aljamal, uzuri. Anasema katika tabia ya kimaumbile, alkullu yuhibbu aljamal wa yakrahu alqubha, kila mmoja anapenda kizuri na kila mmoja anachukia kibaya. Hakuna mtu isipokuwa anapenda zuri, na hii ni fitra yetu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba. Hadithi hii ikaitoa Imam Abi Hanifa alipokuja bwana mmoja yuko markiti, ameona tufaha limekaa vibaya akaiba. Alipoiba akapita maskini anaomba, akampa. Akasema nimeiba nikaandikiwa dhambi moja, nilipotoa sadaka nimeandikiwa thawabu 10. Kwa hiyo kama kila siku nitaiba nitoe sadaka, dhambi zitakuwa kidogo, kithawabu zitakuwa nyingi. Kwa hiyo kuiba ni vyema, kuiba ukatoa sadaka. Akaenda kwa Imam Abi Hanifa akamwambia, unaniambiaje? Saraktuha fakutibat li sayyi'atun wahidatun wa tasaddaqtu biha fakutibat li 10 hasanati. Imam Abi Hanifa akamwambia, la, saraktaha fakutibat laka sayyi'a wa tasaddaqta biha falam yaqbalha Allah. Umeiba, umeandikiwa dhambi, umetoa sadaka, ulichokiiba hakukikubali Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, toeni lakini vilivyokuwa vizuri. Wallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri, hakubali kibaya, anataka kizuri. Kwa hiyo miongoni mwa tabia za kibinadamu, watu wanapenda mazuri, wanapenda uzuri. Sasa vijana wanampenda mwanamke aliyokuwa mzuri, na watoto wa kike vile vile wanampenda mwanamume aliyokuwa mzuri. Lakini miqyasi ya jamal, miqyasi ile kipimo cha uzuri, kila mmoja na kipimo chake cha uzuri. Wewe umemwona binti fulani, umesema yule zai al-qamar, kama Wamisri wanavyosema, kama mwezi. Mwingine hamuoni kama mwezi, mwingine anamuona mzuri, wewe umuone mzuri. Kwa hiyo unachokiona wewe kizuri, mimi wala sikioni kizuri, na ninachokiona mimi kizuri, wewe ukioni kizuri. Kwa hiyo beauty still tabakia on the eyes, bali uzuri uko katika macho ya mtu mwenyewe. Wangapi wangapi wanasema fulani bwana kizuri kweli kweli, lakini ala, una wazimu nini, yule ndo mzuri. Sasa haya ni maumbile Mungu ameumba. Kwa hiyo usimdiscourage mtu kwa kizuri alichokiona yeye kizuri. Wewe kizuri kijue wewe na yeye na kizuri chake. Sasa pia hatusemi kwamba ndio mtu akiwa si mzuri asiolewe au uzuri ndio kitu cha pekee kinachotizamwa tuna Uislamu. Hapana, tunazungumzia tabia za kibinadamu na vile vile hivi vitu ambavyo vile vile vina hadhi yake na vina fungu lake katika kudumu ndoa, kwa sababu huwezi kumwoa mwanamke usiyompenda. Ili ipate kwenda kudumu vizuri ndoa yenu, muoe mwanamke ambaye atakupendeza. Mtume anasema nini katika hadithi? Anasema khairu nisai man idha nadharta ila wajhiha sarratka, mwanamke bora ni yule ambaye ukimtizama usoni kwake, mwili wake anakufurahisha, anakupendeza.
Na bahati kupata mwanamke mzuri kama huyu, umefurahia. Ile inaleta dawama ya kudumu naye vizuri katika maisha. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha na kutii. Kwa hiyo ili vile vile linachangia katika misingi ya watu kuishi vizuri katika mambo ya ndoa. Na vile vile unaweza kumwoa mwanamke ambaye umemhisi kwamba sura yake haikupendezi, lakini usitizame upande wa uzuri, ukatizama upande mwingine, ukatizama vile vile kuwa mimi nitakuwa na stiri, vile vile nitakuwa ninavumilia, ninasubiri katika mambo haya. Mungu atanipa thawabu mengi kwa kuwa mwanamke mtaa wote wamemkataa, wote wanamkataa, wanasema hafai, mwanamke ana sura kama nini sijui, hawamtaki. Mimi nakwenda kumwoa ili nipate kuvaa zile thawabu zote. Utapata thawabu, utastiri, utapata kila aina ya wema, utasubiri, utapata babu sabri itakuwa maftuhu amama. Aliolewa mwanamke mmoja mrembo na mwanamume ambaye sio mzuri wa sura. Baada ya muda, mwanamke siku hiyo usiku amelala na mkewe na mumewe, mara akaanza kutabasamu akacheka. Mume akashtuka, unacheka nini mke wangu? Akaambia, furaha kubwa nilokuwa nayo kwamba katika maisha yetu mimi nilivyokuwa uzuri wangu nikijitizama mzuri kama mie, nimekwenda kuolewa na mbaya kama wewe, lakini haya yote mimi sikuyachagua, nimekuwa na subra kwa sababu najua nini ninachokifanya. Huenda ikawa mimi nimefanya dhambi, miongoni mwa madhambi yangu sasa Mwenyezi Mungu ananitia adabu kwa kuolewa na mwanamume mbovu kama wewe. Na wewe siku moja pengine umefanya mema mazuri, mambo mazuri mazuri. Sasa miongoni mwa neema ambazo Mungu amekupendelea na vitu ambavyo vizuri vizuri Mungu anakutaka kukuzawadia ni kuletewa mke mzuri kama mimi. Na vitu vyote viwili hivyo havijalishi, lakini ana sabartu wa anta sabarta ya zawji alkarim, mimi nimesubiri kuolewa na wewe na nimetahamal, na wewe umesubiri kuolewa kunioa mimi, na umeshukuru kunioa mimi na umetahamal. Kwa hiyo ana sabart wa anta shakart, kile ambacho ni kibaya mimi nimekisubiria, kile kizuri wewe kimekufurahisha umekishukuria. Sasa nasema washakiru wasabiru fil janna, na mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote watakwenda peponi. Mimi nilosubiri ubaya wako wa sura yako nitakwenda peponi, na wewe ulioshukuru uzuri wangu tutakwenda peponi, na peponi tutakuwa pamoja, na sura hiyo utakuwa nayo tena peponi. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraba. Huko kutakuwa na itabakia, manake unataka kustiri. Na we angalia, ukiona mwanamke ameachwa katika mtaa, watu wote hawamtaki, wengine wanamuita ghosti, wengine wanamuita kobe, wengine wanamuita nani, we sema huyu nitamuoa mimi ridhan, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tufanye hivyo vijana siku moja, sio tunawakimbilia wale princess tu na maqueen na wanasema walimbwende, walimbwende sijui ndio kitu gani, michuma na mabomba. Hapana, na wale ambao kidogo hawana sura kwa watu walivyowaona, na wao tuwaoe tuwastiri. Na vijana vile vile natoa nasaha katika mimbari hii, tuwaoe wanawake wajane ambao wameachwa, tupate kuwastiri. Wajane wanaharibikiwa, sio tunatafuta vijari vidogo vidogo, na wajane wapate kustiriwa, kwa sababu wao ni hatari zaidi katika society, ni hatari zaidi kuliko wale watoto wadogo ambao hawajaolewa. Kama kutakuwa na hamla ya kuibiwa wanaume, kama kutakuwa na hamla ya ufuska na uchafu, basi wao ndio wako katika hatari zaidi kuliko watu wowote wengine. Aljamali, uzuri unatizama vile vile katika jambo la nikah, mtu anatizama mahala palipokuwa pazuri. Na iliwahi kutokea wakati fulani Umar ibn al-Khattab akatoa kauli akasema, la tuzawiju fatayatikum, msiwaozeshe watoto wenu wala kuwalazimisha watoto wenu kwa yule mtu ambaye hakumpenda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa baadhi ya ikhtiyar kwamba mtu ana haki ya kuchagua. Nimekuletea mchumba huyu binti yangu, ana haki ya kusema nimempenda, ana haki ya kusema sijampenda, ana haki ya kutoa sababu zake, ana haki ya kusikilizwa na yeye, ana haki yeye, sio mwanamke ndo maadamu nimemzaa mtoto wangu mie atafanya kile ninachotaka mimi. Mchumba ndo huyu, olewa naye ukitaka usitake, sivyo? Sasa ndio amchukue akakae naye wiki moja wiki mbili, amzalishe watoto wawili, baadaye waachane, hawakupendana. Faida yake nini? Lakini mwache mwenye aridhike na kile anachokitaka, wakaishi vizuri kwa kuwa wamependana, ili wapate kuishi maisha mazuri. Hatutarajii kwamba watu wao wanaachana tu. Bwana Mtume saa salam anasema laana Allahu kulla mutlaqin dhawaqin, Mwenyezi Mungu anamlani kila mwenye kuonjaonja sana na yule ambaye kwamba mwenye kutoa talaka sana. Kuna watu wanaitwa dhawaq, muonjaji, yani muonjaji, kila mwanamke anaoa kesho anaacha, anaoa kesho anaacha, anaoa kesho. Ukimuuliza yeye mtaa wote ushamaliza, na ageuka mtaa wa pili anaonja. Yeye ni dhawaq mitlaqi, yani kathiru talaq. Umetoa talaka ngapi? Hata nyingine imesahau. Anafanya ni kama fashion ya maisha yake na ndo system ya life yake. Huu ni uharibifu. Ndoa inatakikana lengo lake idumu. Tazawwaju wala tutalliqu, oweni wala msiache. Fa inna talaqa yahtazu laha arshi rahman, talaka inaitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao wanawake kule majumbani sio wanaomba talaka tu, kitu kidogo talaka, nipe bwana yeye talaka yangu, naisubiri kwa hamu mie, au nishaiandika huko, nenda kati ya saini tu nipe mwenyewe nini. Wanaomba talaka min ghairi haja wala min ghairi basi. Na Mtume anasema ayatuha ayyuma mraa sa'alat zawjaha talaqan min duni ba'si faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke yoyote atakayeomba mumewe talaka bila ya sababu, basi ni haramu harufu ya pepo, hatoipata harufu, hatosikia hata harufu ya pepo. Kwa nini kaomba talaka? Nipe talaka. Sababu nini? Unaomba talaka kwa nini? Huli chakula, huvai, sikupi mapenzi, haki sikupi zinavyohitajika, kitu gani? Hakuna sababu ya msingi. Ukimuuliza sababu hamna. Wengine kwa kuwa ushaoa mke wa pili hunipendi tena, nipe talaka. Hiyo sio sababu ya kuomba talaka. Alhasili, tunaumbwa na Uislamu, tunaombwa na kitabu cha Qur'an na hadithi za Bwana Mtume zinatuamrisha maisha yetu yawe hivi. Ashababu walquwa, hii ni asasi. Aljamal, uzuri, hii vile vile ni asasi. Sasa uzuri wenyewe kusiwe na ifrat wala tafrit, isiwe kuchupa mipaka. Tena unamtaka mwanamke awe kama malaika mzuri, manake mzuri wa kupindukia, usiwe na kuchupa mipaka ndani yake. Ndiyo, tafuta kizuri kilichokuwa kinapendezwa na macho yako, lakini sio tena kuchupa mipaka. Kitu cha tatu ambacho ni cha mwisho katika darsa yetu ya leo, alkafaa. Kafaa tunachokizungumza hapa ni kufu. Kufu yani ule uwiano, uwiano wa yule mume na mke. Na kafaa, ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanakosea, hufikiria kafaa ni ya kabila kwa kabila, na hii ndio inayozunguka katika nchi yetu. Mswahili anasema mie sitaki kuoa yoyote, kufu yangu ni Mswahili mwenzangu. Muhindi anasema mie haramu kuoa Mswahili, Muhindi ndo kufu yangu. Na Mwarabu, mie ni haramu kuoa Muhindi au Mswahili isipokuwa Mwarabu mwenzangu. Na Mngazija mwenzangu tu, sio ni mtu yote mwingine. Hii sio kufu iliyotangazwa na Uislamu. Almuslimuna ba'dhum ba'dhan akfa, Waislamu wao kwa wao ni kufu ya wengine. Lakini hili ukilizungumza utaona watu unawatukana kwamba ina maana mimi siwezi kumwoa Mngazija na wewe huwezi kumwoa Muhindi na yule hawezi kumwoa Mwarabu kwa kuwa tu sio kufu. Hapana. Tizama Hudhaifa Alikuwa na bwana mmoja anaitwa Salim. Ile kumwadapti mtoto akawa mtoto wako na sio mtoto wako ilikuwa ipo katika zama hizo, ndio Mtume akamwita Zaid ibn Muhammad. Sasa huyu Salim alikuwa akiitwa Salim ibn Hudhaifa. Ilipoondoka ile ikaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa, Salim ibn Abi Hudhaifa. Huyu Salim huyu ilikuwa ni maula, ni mtu kama vile watumwa, kaozeshwa na Hudhaifa, mmoja katika ibn ammi zake, ndugu zake, manake kabila tukufu mno, kamwozesha mtu alikuwa mtumwa wake. Uislamu. Abdurrahman ibn Auf kamwozesha Bilal ibn Rabah dada yake. Na mtizame Bilal ni mtu gani, na Abdurrahman ibn Auf almilioneri almuslim, Muislamu milionea kuliko wote alikuwa Abdurrahman ibn Auf, katika kabila tukufu sana katika makabila ya Makka na Madina. Kenda kampa Bilal ibn Rabah. Na Bilal sote tunamjua abdun habashiyun, ni mtu kutoka Habeshi, lakini hakukuwa wakati ule wanasema bwana lazima mhabeshi kwa mhabeshi mwenzake. Kufu ni Uislamu, mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kufu ya mwingine. Na hili suala kwa kuwa ni refu na ni zito, tuliweke akiba inshallah, tutakuja kuzungumza ukufu huu katika darsa itakayokuja, pamoja na misingi mingine. Iko misingi mingi, na hopefully inshallah vijana watakuwa wanachukua haya, na inshallah lengo kuu la darsa hizi ni kutengeza nyumba zetu na kutengeza society zetu. Mwenyezi Mungu atutilie tawfik. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.